Ni muda sasa, kuna taarifa ambazo zinaendelea ku happen na taarifa ambazo zinaendelea kujiongea katika mitandao ya kijamii zikimhusisha kiungo mshambuliaji mzawa raia wa Tanzania Feisal Salum, Zanzibar Finest, ambaye anatajwa kujiunga kunako klabu ya Young Africans hasa mwishoni mwa msimu huu ambao Young Africans tayari wameshakwisha kupiga hodi mara kadhaa kunako klabu ya Azam na kuhitaji saini kiungo mshambuliaji huyu Zanzibar Finest Feisal Salum anarejea kunako Yanga mwishoni mwa msimu huu. Taarifa hii inaweza isiwe ngeni kwako, lakini kwamba taarifa hii kwa leo ina umuhimu kwako kwa sababu unahitaji kujua ni hatua zipi ambazo zimefikiwa sasa kunako klabu ya Young Africans kuhitaji huduma ya mchezaji huyu. Utofauti kati ya Feisal Salum na engineer na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said zilisha muda sana, na ile kauli ya kusema kurejea kunako klabu ya Yanga mpaka rais Engineer Hersi atakapoondoka imefutwa muda sana. Feisal anarudi Yanga baada ya taarifa za Stephane Aziz Ki zinapokamilika kuondoka klabuni hapo. Pia Jibril Sillah anatajwa kuwa mrisi wa Clement Mzize ambaye naye anahusishwa kwenda timu moja na Stephane Aziz Ki. Moja kati ya taarifa ambayo nilikuletea ni kuhusiana na Engineer Hersi Said kwenda kuzungumza na mama yake na kumtaka radhi na kumtaka amshawishi kijana wake arudi na kunako klabu ya Young Africans. Ikumbuke kwamba Stephane Aziz Ki anaondoka klabuni hapo, anatimkia zake huko Wydad Casablanca ambao tayari wameshaonyesha nia ya kumchukua endapo tu kama dili hilo litatiki, basi mchezaji kama Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize wanaweza wakaondoka klabuni hapo. Ikumbuke kwamba pia Clement Mzize ametajwa kutimkia huko Uturuki. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo nimekuletea ni hii hapo, mwanafamilia wa HNT Media, ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans. Engineer Hersi anafanya kile linalowezekana ili kuhakikisha kwamba kijana huyu kiungo mshambuliaji anarejea kunako kikosi cha Young Africans, hasa ikiwa ni matakwa ya head coach wa klabu hiyo Miloud Hamdi, ambaye pia ametaja jina la kiungo huyu mshambuliaji kutoka Azam ili kujiunga na klabu hii ya Young Africans. Ikumbuke kwamba Miloud Hamdi tayari ameshakwisha kuweka mezani mahitaji ya wachezaji ambao anawahitaji kunako klabu hiyo ya Young Africans, licha ya kwamba ana siku chache toka amejiunga na klabu hiyo. Na moja kati ya mazungumzo ambayo aliyazungumza, anasema kwamba Young Africans ni klabu ambayo alikuwa anaijua toka zamani na anaifuatilia kwa sababu mara kadhaa Young Africans amekuwa akiingia kunako michuano ya kombe la mabingwa Afrika CAF, na Miloud Hamdi amekuwa ni kocha ambaye akifundisha timu ambazo zimekuwa zikishiriki mashindano hayo. Kwa hiyo kitu hicho kimempa urahisi wa kuijua klabu ya Young Africans, na kwa sasa ndio klabu ambayo anaitumikia. Kwa hiyo ni lazima ajue mahitaji sahihi ya wachezaji ambao anawahitaji kunako klabu hiyo ya Young Africans, ambako ili ayafikie mafanikio makubwa ambayo ameyaahidi kuyaonyesha kunako klabu hiyo ya Young Africans, ni lazima wakiondoka wachezaji kama Clement Mzize, Stephane Aziz Ki ambao wanatajwa kuondoka klabuni hapo, basi ni lazima aongeze wachezaji wengine ambao wanatajwa kuja kuziba mapengo ya wachezaji hawa. Kumbuka kwamba Stephane Aziz Ki amekuwa katika kiwango bora kunako klabu ya Young Africans kwa msimu mitatu mfululizo sasa, lakini licha ya kwamba Stephane Aziz Ki aliwekwa benchi muda mrefu na mwamba huyu Feisal Salum alipokuwa akiitumikia klabu ya Young Africans kwa nyakati tofauti na kwa wakati wa head coach Ardina Nabi, basi Feisal Salum aliaminika sana na kumweka benchi Stephane Aziz Ki mpaka wakati ambapo Nabi alipoondoka kunako klabu hiyo, basi Miguel Gamondi alimwamini zaidi sana Stephane Aziz Ki na mwamba Feisal Salum mara baada ya kuondoka klabuni hapo kutimkia huko Azam. Lakini kwa sasa anarejea kunako utawala wake ambapo Stephane Aziz Ki tayari atakuwa ameshakwisha kuondoka klabuni hapo na Feisal Salum anataja kuja kurudisha utawala wake na utemi wake kunako kikosi hiko cha Young Africans, ambapo ataifanya kazi kama jinsi ambavyo mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo wanahitaji kuona makubwa ambayo alikuwa anayafanya wakati anaitumikia klabu hiyo ya Young Africans. Bana, si hivyo, kuna taarifa nyingi ambazo zinaendelea kuhappen kunako klabu ya Young Africans. Kuna wachezaji kadha wa kadha ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans mwishoni mwa msimu huu, hasa dirisha kubwa litakapofunguliwa. Na unaambiwa kwamba kuna kikosi cha Young Africans kuna wachezaji kadha wa kadha tayari wameshakwisha kumaliza mkataba wao, wameshakwisha kumaliza mikataba yao. Kwa hiyo kuna uwezekano wa wachezaji wengi kunako klabu ya Young Africans kuondoka, na hivyo basi ni kuambie tu kwamba klabu ya Young Africans tayari wameshakwisha kuingia sokoni hasa kuangalia ni namna gani wanaweza kupata huduma ya wachezaji ambao wanahitajika kunako klabu ya Young Africans kutokana na mahitaji ya mwalimu mwenyewe, jinsi ni namna gani ambavyo kuhitaji wachezaji ambao watakuja kumpa kila anachokihitaji.